Wizara katika kutekeleza majukumu hayo na hayo malengo inahamasisha vyombo vya habari kutoa huduma kwa kuzingatia maadili ya taaluma. Inazingatiaje? Serikali inafuatilia kwa undani kuhusu malalamiko ya kunyanyaswa wanawake katika vyombo vya habari, na kuna mikakati kabambe ambayo inapangwa ya jinsi ya kuwabana, kwa sababu kuna malalamiko mengi sana kuwa wahariri na wenye vyombo vya habari wanatumia nafasi hiyo. Kwa mfano, unakuta wasichana kama mfano wanajijua wenyewe, wanawatongoza, wanawaambia ili nikupe cheo, tuna mifano halisi na watu wanakuja wanasema, wanawashikashika, wanawanyanyasa, wanawatumatuma, wanawaonea. Kwa hiyo vitu sasa hivi kuna uchunguzi wa kisiri unafanyika. Alafu vile vile kumekuwa na malalamiko kwa baadhi ya wahariri, ndio hiyo wamiliki wa vyombo vya habari wana tabia kuwalaghai wasichana ili wafanye nao mapenzi kwa kuwadanganya kuwa wataajiri. Tabia hii inaenda kinyume na maadili ya taaluma ya waandishi wa habari. Maadili mengine, hatua thabiti zitachukuliwa, serikali itachukua pale itakapobainika na kuthibitika kuwa kumetendeka unyanyasaji wa kijinsia ndani na nje ya vyumba vya habari. Vile katika kukabiliana na huo ukatili ndani na nje, serikali kupitia idara yetu sisi itahakikisha tasnia ya habari inakuwa na sauti moja katika kutetea na kuwezesha wanawake kwenye vyombo vya habari. Alafu vile vile itahakikisha kuwa waandishi wanawake wanashirikishwa katika mipango ya kiuchumi na maendeleo. Unakuta wakubwa wengi walioko katika hivyo vyombo vya habari wanawaweka wanawake nyuma, na hata ukiangalia katika uongozi ni wanaume peke yake, lakini wanawake hawahusiki hata wakiwa na maproposal. Kwa hiyo sasa serikali sasa hivi inalifuatilia kwa undani na watu wameshaanza kulishughulikia swala hilo. Vile vile itahakikisha waandishi wanawake wanashirikishwa katika mipango ndio hiyo, na itahakikisha elimu ya kabla na baada kwa waandishi wa habari inaingizwa kwenye mada topics, kwa sababu unakuta wanaongelea tu vitu vingine lakini hawaweki masuala yanahusu wanawake, ili kuelimisha. Maanake kuna mwingine itawekwa ili waelimishwe jinsi ya maadili na unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu unaweza kukawa na wanawake lakini kuna wanaume wengine wananyanyasika, lakini hasa kuelimisha wanawake waandishi juu ya sheria zinazowalinda. Unakuta waandishi wengine maskini wanaenda hata hawajui sheria gani zinawalinda. Kwa hiyo serikali inapanga huo mkakati wa kuhakikisha kuwa inawaelimisha ili wajue hizo sheria, na bahati nzuri tuna mwanasheria wa waandishi ataweza kunisaidia katika kuchangia zaidi. Alafu vile vile inahakikisha inaweka mazingira mazuri ya kuweza kutoa ushauri na kuwatambua waandishi wanawake vijana, hususan.